Zoezi la uteuzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza mkoani Mbeya limeingia doa na kuleta hitilafu kwa wazazi na kuwafanya wawe katika hofu kubwa. Tuungane moja kwa moja na mwandishi wetu Mkombe Zanda kutoka Mbeya. Mtazamaji, haya ni matangazo ya
Naam, ni moja kwa moja sasa hivi tukiwa katika jiji la Mbeya, na leo hii ni siku ambayo wadau wa elimu mkoani hapa wamefanya uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na elimu ya sekondari wakitokea katika shule za msingi, kwa maana ni ya wale waliomaliza elimu ya darasa la saba. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na afisa elimu wa mkoa huu wa Mbeya, Bwana Charles Mwakalila, ni kwamba wanafunzi wapatao 34,356 wamepata fursa hii ya kuweza kuingia katika kidato cha kwanza hapo mwakani mwaka 2016. Lakini kuna changamoto ambazo zimejitokeza katika taarifa ya matokeo haya, ambapo inaelezwa ya kwamba wanafunzi wapatao 1505 hawa watabidi wasubiri, wamekosa nafasi za kujiunga na elimu hii ya sekondari kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule mbalimbali za mkoa huu wa Mbeya. Lakini vile vile tunaelezwa ya kwamba wanafunzi wapatao 14,374 ambao ni sawa na asilimia 19.26 ya wanafunzi wote waliofanya mtihani wameshindwa kuendelea na masomo tangu pale walipoweza kujisajili darasa la kwanza mwaka 2009 mpaka hii leo. Ni ongezeko hili kwa sababu msimu uliopita walikuwa ni wanafunzi asilimia 18 ambao hawakuweza kuendelea na masomo hadi kufikia hatua ya kufanya mtihani. Lakini wakati changamoto hii ikiwa zinajitokeza, bado kuna changamoto kubwa ambayo inaonekana mkoa wa Mbeya kwa msimu huu tena kwa mara nyingine umeshindwa kufikia lengo la matokeo makubwa sasa katika elimu, yani BRN, licha ya kuweza kupandisha kiwango cha ufaulu kutoka asilimia 47 mpaka asilimia 57, takriban ongezeko la asilimia 10. Hizi ni changamoto, na hapa ninaye afisa elimu mkoa wa Mbeya, Bwana Charles Mwakalila aweze kutueleza changamoto hizi zote na matokeo haya vinaakisi nini katika elimu ya mkoa wa Mbeya. Bwana Mwakalila.
Asante. Kama ulivyosema, kumekuwa na changamoto, hasa tuanze na hiyo changamoto ya wanafunzi kushindwa kumaliza kidato cha darasa la saba kulinganisha na wale wanaoanza darasa la kwanza. Na kwa miaka mitatu sasa mfululizo tumekuwa na tatizo hilo. Ukianza na mwaka 2013 tulikuwa na asilimia 18.1 ya wanafunzi ambao walishindwa kumaliza elimu ya msingi ukilinganisha na wale walioanza mwaka 2007 kipindi hicho. Lakini mwaka jana 2013 tumekuwa na wanafunzi kwa asilimia 18.7 hawakumaliza elimu ya msingi, na mwaka huu 2015 tumekuwa na asilimia 19.1 wanafunzi wameshindwa kumaliza ya msingi. Ziko sababu nyingi ambazo zimepelekea kuweko na hali hii, lakini sababu kubwa, mkoa wa Mbeya ni mkubwa kama unavyojua, na tumekuwa na wimbi la uhamaji wa wazazi hasa katika shughuli ambazo zinajihusisha na ufugaji, uchimbaji wa madini. Tutakumbuka tulikuwa na zoezi la kuhamisha wafugaji katika bonde la Ruaha kule Mbarali, lakini tumekuwa na tatizo la kuhamisha wafugaji kwenye miji kama Chunya na Mbozi na Momba. Kwa hiyo yote haya yamepelekea kuweko na hilo idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanashindwa kumaliza kutokana na aidha kuondoka na wazazi, kuhama, kufariki, na baadhi ya wazazi wanafunzi hao wanakuwa wamehamishiwa kwenye shule za private. Tukija kwenye changamoto hii ya wanafunzi karibu 1500 ambao wameshindwa kupata vyumba vya kusomea kwa mwaka unaokuja 2016, changamoto hii imetokana na sababu kubwa moja kwamba ufaulu umeongezeka ukilinganisha na ule wa mwaka jana ambao tulikuwa na asilimia 47 ambao ulitosheleza mahitaji ya wanafunzi wale waliokuwa wamechaguliwa mwaka jana. Sasa mwaka huu ufaulu umeongezeka kwa asilimia hiyo karibu 10 kutoka asilimia 47 mpaka 57.5 ya sasa. Imepelekea baadhi ya halmashauri tatu kuwa na upungufu wa madarasa ambalo linafanyiwa kazi na halmashauri husika, na tunataraji ifikapo Januari 15 tutapofungua shule Madarasa hayo yatakuwa yamekamilika na hao wanafunzi watakuwa wameenda kwenye vyumba husika.
Na mtazamaji, ni afisa elimu huyu wa mkoa wa Mbeya Bwana Charles Mwakalila anaeleza sababu za kuwepo kwa changamoto hizo, lakini lazima kuwepo na juhudi ambazo zitasaidia basi kukwamua mkoa wa Mbeya kutoka katika changamoto hizi. Hapa pia ninaye katibu tawala wa mkoa wa Mbeya ambaye ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali katika mkoa huu. Serikali imeona na bahati nzuri ulikuwepo. Bibi Mariam Mtunguja, ukiwa ni katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, serikali yako mkoa wa Mbeya inajipangaje ama ina mikakati gani kuhakikisha kwamba changamoto hizi pamoja na ile ya mkoa kushindwa kufikia lengo la BRN ambalo linawataka mikoa yote kufaulisha wanafunzi kwa asilimia 80, lakini Mbeya imefaulisha kwa asilimia 57 tu. Nini mmejipanga kukwamua mkoa wa Mbeya katika changamoto hii?
Mkoa wa Mbeya tumejipanga kama ambavyo umeona kwamba kikao hiki kimeshirikisha wadau mbalimbali ikiwepo waheshimiwa madiwani ambao ni wenye viti wa halmashauri pamoja na wenye viti wa kamati za kudumu hasa masuala ya elimu, lakini pia tunao waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri ambao ndio wasimamizi wakuu wa masuala ya elimu kwenye mkoa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba pamoja na kwamba kuna uongezeko wa ufaulu kutoka asilimia 44 tukaenda 47 na sasa hivi tumeshafikia asilimia 57. Naamini kabisa kwamba ambavyo tumeamua sasa hivi ni kwamba kamati zile ambazo zipo kwenye wilaya na halmashauri pamoja na kwenye ngazi za kata, tumeunda kamati zile ambazo zinashirikisha wadau mbalimbali kujipanga kuongeza ufaulu na kuangalia zile changamoto ambazo zipo kwa ajili ya ufundishaji na maeneo ya usimamizi wa elimu katika halmashauri zetu, ambapo naamini kabisa vile vikao vitakapokaa, vikao vya wadau wa elimu, matatizo tumeshakubaliana kuyatatua, na tunapanga mikakati ile kwa kuona kwamba kuna matatizo gani, ni walimu ndio walio na tatizo, ni waratibu wa elimu ndio walio na matatizo, ni jamii ambao ni pamoja na wazazi ndio walio na matatizo. Na hapo kwa sababu tunakaa na wale wadau tunakubaliana masuala ambayo tunaondokana na hayo matatizo. Lakini pia walimu wana madai yao ambao ni haki zao, na maeneo haya nayo tunayaangalia, kama ni swala la kwenda likizo, kama ni swala la kwenda likizo, madai yao ya kupandishwa vyeo nayo tunaangalia, kwa sababu hao nao ndio watendaji wakubwa. Tukiwasaidia kazi zao hizi, naamini kabisa kwamba watafanikiwa vizuri sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, basi haya ndio ambayo yamejiri, na huyu tulimaliza naye hapa kuzungumza ni katibu tawala wa mkoa wa Mbeya Bibi Mariam Mtunguja. Na kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Mkombe Zanda sanjari na mpiga picha wangu Isaac Kiando, tunakurejesha studio kuendelea na taarifa ya habari.